Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za hivi sasa ambazo zinatufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na tukio lililoweza kutokea mapema kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipokuwa akiongoza maandamano yake ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, huku afisa mmoja wa mapolisi aliyeweza kuonekana kukaribia gari la kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, huku akilifyatulia bomu la macho na pia risasi. Hivi sasa imeweza kubainika kwamba afisa huyo hali yake haijaweza kuimarika kuanzia kipindi aweze kufanya tukio lile. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa habari hizo ambazo ziliweza kuchapishwa kwa kutumia ukurasa rasmi wa Isaac Otuoma, kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter aliweza kueleza kuhusiana na jinsi ambavyo afisa huyo wa polisi hakuweza kufanya jambo sahihi. Hivyo basi ni lazima aweze kuomba msamaha kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kwa ajili ya afya yake iweze kuimarika. Hii ni kutokana na kupitia kipindi kigumu akiwa hospitalini. Na mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na afisa huyo wa polisi afya yake kutoweza kuimarika kutokana na kile alichoweza kunuia kukitekeleza kwa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika harakati yake ya kutetea maisha katika taifa la Kenya na pia kutetea mwananchi wa chini katika taifa la Kenya kutokana na gharama ya juu ya maisha katika Jamhuri ya Kenya katika uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Je, afisa huyu wa polisi ni kipi kitaweza kumtokea endapo hataweza kuenda na kile kilichoweza kupangwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Hii ni baada ya kuambiwa kuweza kuomba msamaha kwa kinara huyo mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.